Tutoke huko mbele, kae pembeni, hata viongozi pale nyuma wawe wanaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunaye kiongozi wetu wa kitaifa, na hii huduma tunafundishwa kila wakati kwenye idara yetu, kurugenzi yetu ya WWI. Kwa hiyo kwa sababu yupo katikati yetu, kwa hiyo namuomba aje mbele, yeye atachukua jukumu ya kumkabidhi mchungaji. Karibu mama. Hapa tumenunua, naomba Genesis zile picha onyesha kwenye projector. Amen. Utaiona kanisa, wataonyesha hapo, utaona mazingira ya kanisa. Kweli Roho Mtakatifu akatuongoza kusimama na kazi changa inayoendelea mahali pale. Kwa hiyo siku ya leo tuna hiyo hapo ndio kanisa. Ndio kanisa hilo, mazingira ya kanisa. Kwa hiyo sisi kama wanawake wa WWI kanda ya Mashariki tumeona tusimame na kanisa hili kwa kutoa sadaka ya viti vikumi na bati 20. Viti 10 na bati 20. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Niwasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Nina furaha kubwa sana ninaposimama hapa kuyaona matendo makuu ya Mungu namna hii. Amen. Ni shauku yetu sisi wanawake kama wanawake. Wanawake ndio ambao Mungu ameweka vipawa ndani yetu kufanya kazi karibu sana na watumishi wa Mungu. Na hata ukisoma maandiko utaona wale wanawake ndio waliokuwa wanafanya kazi pamoja na mtumishi wa Mungu, hata pale nje ya hema ya kukutania walikuwa wanatengeneza hata mabirika. Tunawaona mwanamke Mshunami anafanya karibu sana na watumishi wa Mungu. Tunaona wale wanawake wa kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Halafu tunaona wanawake pia ndio walioambatana na Yesu mpaka alipokufa Yesu Kristo, na ndio walijua Yesu Kristo alikozikwa, na ndio walikuwa wa kwanza kujua Yesu Kristo amefufuka. Kwa hiyo wanawake ndio tunaowategemea kufanya kazi na mchungaji hata katika mazingira magumu sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunategemea wanawake hata kama hali inatikisika, hata kama kanisa linayumba, wanawake ndio ambao Mungu amewakusudia kumtia nguvu mtumishi wa Mungu ili kazi ya mahali pale isimame. Jina la Bwana lihimidiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mojawapo ya kazi yetu ni kutia nguvu mikono ya wachungaji kuimarisha kazi ya Mungu. Na tulikubaliana tangu Dodoma kule kwamba tutaendelea kukaa katika kusudi la tatu. Na sasa nataka nitoe agizo pia kwenye kanda hii. Kukaa katika kusudi la tatu, kumletea mchungaji baraka. Kila kanisa, kila mwaka ategemezwe mchungaji kwa vitu vyenye thamani kubwa. Maandalizi yake ni miezi 12. Hatutaki mambo ya kutegemeza kama mvua za rasharasha. Amen. Tumekataa kusikia mchungaji anategemezwa wa kanisa mahali pamoja, anategemezwa plastiki, sijui chupa za chai, sijui mashati. Hayo tumekubaliana tutayapeleka mara moja kwa mwezi.
Kwa viongozi wa WWI kanda ya Mashariki ni mfano ulio bora, na nimechukua hii video nitaenda kuionyesha kule taifa. Amen. Amen. Ni mfano ulio bora. Haleluya. Sasa si mmetegemeza huyu hapa? Mwaka kesho tuwaone tena mnategemeza. Tena mwaka kesho msitegemeze mmoja, watano. Haleluya. Mwaka kesho kutwa 15. Miaka inavyokwenda 20. Maana tuko wengi kanda ya Mashariki. Alafu Mungu ametubariki sana. Lakini ninakupongeza mkurugenzi Mama Mwasota. Mungu akubariki sana. Mungu azidi kukutia nguvu na kukupa mafunuo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na pia kamati yako, makamu wako, katibu na mweka hazina. Mungu awabariki. Lakini nitakuwa sina fadhila sana. Hawa wako wanne na tunajua kwenye kanda hakuna hela. Hela ziko kwenye majimbo. Haleluya. Kule kwenye majimbo ndio kuna wanawake na wanawake ndio nyie. Haleluya. Kwa hiyo Mungu awabariki sana viongozi wa majimbo yote ya kanda ya Mashariki kwa moyo wenu wa kuweza kuwahimiza na kuwashawishi hao wamama ili waweze kufanya hii kazi. Hii kazi imetokana na sadaka yako mama. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya, haleluya. Mwambie mimi ni jeshi kubwa. Mimi ni jeshi kubwa. Kwa hiyo hivi tunavyojivuna mbele na hapa tuliposimama, tunajivunia nyie wa mama, lakini tunajivunia viongozi wetu wa majimbo. Haleluya. Hata mimi niko kule taifa, kazi yangu. Amen. Hebu jishangilie tena. Mungu awabariki sana wanawake. Mungu awabariki sana wanawake. Pokea baraka za Bwana. Mbarikiwe kabisa. Bwana awafungulie milango, awajalie afya njema, azikumbuke sadaka zenu, akazitakabali, akutane nanyi wakati wa shida. Bwana awe fungu lako, akuinue wewe pamoja na uzao wako na watoto wako na mume wako na huduma yako. Mbarikiwe sana. Pokea baraka. Haleluya. Amen. Kwa hiyo lakini pia ni washukuru wachungaji, si ndio? Na askofu wa kanda, baba askofu na kamati yako tunashukuru sana. Na hata majimbo ambayo yako hapo kwa kazi hii kubwa ambayo inafanyika kanda ya Mashariki. Lakini nisiache kusema pia kwa kitendo hiki cha kanda ya Mashariki na hii video niliyochukua, hasa hii mimi itakuwa ni ya kujivunia. Mnaona kanda ya Mashariki? Mnaiona kanda ya Mashariki? Mnaiona kanda ya Mashariki? Kwa sababu hamjaniaibisha kabisa. Haleluya! Haleluya, haleluya. Basi kwa heshima pia ni karibu viongozi wa kanda ili tuweze kumkabidhi mchungaji. Mchungaji, Mungu amekuona. Mungu amekuchungulia mama mchungaji. Mungu amekuona. Sasa hawa ni viongozi wa majimbo. Majimbo yako 8 na hawa ni viongozi wa kanda. Hawa ni wanawake. Hawa ni viongozi, lakini Mungu amewatumia hawa viongozi kuhamasisha hawa wanawake. Hawa wanawake wamefanya hii kazi, wametoa sadaka kwa Bwana. Amen. Kwa hiyo tunakuomba mchungaji, usitubanie wanawake kuja kwenye chama. Wawe wanakuja kwenye chama. Amen. Kwa hiyo kwa heshima kubwa wameshatangulia kusema kwamba hili bati linawakilisha mabati menzake 19 kule kufanya mabati 20. Kwa hiyo tunaomba upokee. Hatutaweza kuinua haya mabati. Amen. Lakini kwa pamoja tunataka tuinue hiki kiti na viongozi nyie wa kanda, kila mtu ashike. Kwa hiyo tunakukabidhi pia pamoja na mabati na hivi viti 10. Bwana amekuona. Asante.
Kuna chama cha wanawake, maana naona kanisa kama jipya. Kuna chama, yani kuna chama cha wanawake WWI, kuna ratiba ziko kwenye jimbo, huko jimbo la Ilala. Lakini pia kuna wamama wachungaji wanaitishwa semina mbalimbali ili ukae kama mama mchungaji. Ukae kama mama mchungaji. Haleluya. Ukae kama mama mchungaji. Haleluya, haleluya. Karibu sana.
Amen. Na pia tuna nguo kwa ajili ya mama mchungaji. Amen. Na hatutaondoka hivi hivi wanawake, kuna jambo nataka niwashirikishe, kwa sababu tumenunua bati, tumenunua na viti, na mchungaji kanisa liko Chanika. Kwa hiyo naomba tushirikiane kama ulivyoona picha ya kanisa. Naomba mwenye chochote, mwenye 1000, 500, 2000, 5000, 10,000, naomba vyombo vya sadaka. Naomba vyombo vya sadaka. Mwenye chochote kile utoe na Mungu atakubariki sana. Mama Kisaka, utakuwa unaongoza nyimbo ya tenzi tu. Uko wapi? Chochote ulicho nacho ni 500, ni kubwa sana kwa ajili ya kazi ambayo unaiona hapo kwenye project.
Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu,